Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi msikilizaji wa 89.3 Mbeya FM, tunakuletea leo katika maajabu. Leo katika maajabu tunakuletea mnyama aitwaye ngamia. Ngamia ni mnyama ambaye watu wengi humchukulia kama ngamia mnyama mpole, mnyama asiyekuwa na bugdha kwa watu, kwa binadamu. Lakini mnyama huyu ni mnyama mwenye historia nzuri kabisa na mwenye maajabu makubwa kabisa katika historia ya wanyama waliopo katika ulimwengu huu. Mpenzi msikilizaji, haya ni maajabu 13 ya mnyama ngamia. Je, hamtazami ngamia jinsi alivyoumbwa? Hili ni swali liliulizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Ghashiya aya ya 17. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema,
Afala yandhuruna ila al-ibili kaifa khuliqat, je, hamtazami ngamia jinsi alivyoumbwa?
je, hawamtazami ngamia jinsi alivyoumbwa? Kwa swali hilo lililoulizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndipo nilipoamua kufanya uchunguzi kwa wataalamu wa wanyama na kumfuatilia mnyama ngamia. Ndipo nilipokutana na maajabu chungu mzima yahusuyo mnyama huyu, maajabu ambayo nikaona si vibaya na nyinyi wasikilizaji wangu muweze kupata faida hizi za maajabu 13 ya mnyama ngamia katika historia. Yafuatayo ni maajabu ya mnyama ngamia 13 ambayo bila shaka utaifurahia. Namba 1, ngamia ni mnyama wa kufugwa mwenye urefu wa kuanzia futi 6 hadi futi 7 na uzito wake ni kuanzia kilo 300 hadi kilo 1000. Namba 2, ngamia kwa Kiingereza hufahamika kwa jina la camel, lakini Waarabu walimpa jina la utani kwa Kiingereza walimuita the ship of the desert, yani meli ya jangwani, kutokana na uwezo wake wa kuhimili kutembea kilomita zaidi ya 40 bila kula wala kunywa kitu chochote. Nambari 3, ngamia hupatikana kwa wingi sana katika bara la Asia na Afrika, haswa katika nchi za Somalia, Sudan, katika bara letu la Afrika. Lakini katika nchi zile za bara la Asia, ngamia hupatikana katika maeneo karibu yote ambayo wanaishi Waarabu, mfano Saudi Arabia, Oman, Jordan, Yemen na kadhalika. Ngamia anasifika kwa kufanya kazi ngumu hasa maeneo yenye ukame. Nambari 4, ngamia macho yake yana kope nzito ambazo humsaidia kujikinga na vumbi la jangwani. Pia ana uwezo wa kukimbia kilomita 65 kwa saa. Namba 5, ngamia kwato zake humsaidia asizame kwenye mchanga pamoja na kuhimili mazingira ya jangwani au nyikani. Namba 6, ngamia wapo wenye nundu moja na pia wapo wenye nundu mbili ambazo huwasaidia kuhifadhi mafuta. Mafuta hayo humsaidia kama chakula, hasa kipindi ambacho kuna ukame wa maji na chakula, ambapo kupitia mafuta hayo ana uwezo wa kukaa siku 30 bila ya kula chakula chochote. Nambari 7, ngamia ngozi yake na manyoya yake hutumika kwa kutengenezea vitu mbalimbali kama vile viatu, mabegi, mahema, mashuka na vitu vingine vingi na kadhalika. Nambari 8, ngamia ana uwezo wa kunywa lita 120 za maji kwa wakati mmoja, ambapo humsaidia kuhimili kiu endapo hatapata maji ndani ya wiki moja. Na katika swala zima la kunywa maji, inasemekana ukimwachia ngamia, mfano umempeleka kisimani ama ziwani ama sehemu yenye maji mengi, ukimwachia ngamia akanywa maji kwa kujikadiria mwenyewe, basi huenda ukampoteza, kwa sababu anakunywa maji mengi zaidi ya kile kipimo ambacho kimetajwa hapo ni lita 120. Kwa hiyo wale wataalamu na wafugaji wa mnyama ngamia huwa wanamhesabia dakika za kunywa maji mnyama huyu ili asiweze kunywa maji mengi zaidi na akadhurika. Namba 9, ngamia hubeba mimba kwa muda wa mwaka mmoja na miezi miwili na huzaa mtoto mwenye kilo 50. Na ngamia ana uwezo wa kuishi miaka 40 mpaka 50, yani nusu karne. Nambari 10, ngamia mbali na kutumiwa kama chombo cha usafiri, pia nyama yake huliwa na ni tamu mno isiyo na madhara mwilini. Pia ngamia hukamuliwa maziwa kama ng'ombe na hutoa lita 5 hadi 20 kwa siku. Namba 11, ngamia maziwa yake yana virutubisho vingi kuliko ya mbuzi na ya ng'ombe. Mwaka 2003 Somalia ilikuwa inaongoza kwa kuzalisha maziwa ya mnyama huyu kwa wingi. Nchi hiyo ilizalisha lita 1,100,000 kwa mwaka na kufuatiwa na Kenya iliyozalisha lita 937,000 kwa mwaka. Namba 12, maziwa ya ngamia ni dawa, yanasaidia kumwepusha binadamu na magonjwa mbalimbali ikiwemo kisukari pia na magonjwa mengineyo. Huzuia fizi za meno kutoa damu na pia hutibu vidonda vya tumbo. Pia maziwa ya ngamia humsaidia mtoto kama atakuwa ananyweshwa mara kwa mara, atakuwa mtoto mwenye akili sana na uelewa mkubwa, yaani atakuwa mtoto mwenye IQ kubwa katika maisha yake. Namba 13 na mwisho, jike la ngamia huwa na pozi na maringo kwa dume, kwani kipindi dume huyu anapomhitaji kujamiana au anapohitaji kujamiana, jike humzungusha sana. Kwa hiyo dume hutumia vishawishi na mbinu za kila aina ikiwemo kumchezea chezea, na endapo jike hatakubali kwa muda huo, dume huchukia na kumuua. Haya ni maajabu miongoni mwa maajabu ya ngamia. Hata hivyo, jike akiona dume kakasirika huamua kukubali ili kuepukana na kifo. Ikumbukwe kuwa ngamia ni miongoni mwa wanyama wenye utii, usikivu na nidhamu ya hali ya juu sana kwa yule anayemfuga na kumtunza. Maajabu ya ngamia, kama upo naye jangwani na hakuna maji, yeye hukuongoza mpaka sehemu au eneo lenye maji, kwani Mwenyezi Mungu kampa uwezo wa kunusa Na kujua sehemu iliyo na maji. Pia kama ngamia anahitaji kunywa maji, unatakiwa kuwa makini sana kama tulivyoeleza pale mwanzo, kwani anaweza akanywa maji mengi zaidi yakamzidi mwilini mpaka akafa. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiongea mara nyingi sana na ngamia. Alikuwa akimpenda mno ngamia, alikuwa akimuheshimu sana mnyama huyu, kwani hata asili ya kujengwa msikiti mtukufu wa Madina ni mnyama huyu ndiye aliyeichagua sehemu ile nzuri ya uwanja na msikiti wa Madina ukajengwa pale. Waislamu inatakiwa tujivunie sana mnyama huyu kwa sababu ana historia kubwa sana katika dini yetu. Ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipouliza kwenye Qur'ani, je, hamtazami ngamia jinsi alivyoumbwa? Amesema kweli Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kweli ngamia inatakiwa tumtizame jinsi alivyoumbwa. Msimulizi wa makala hii naitwa Khery Hassan Katanga, nikiwaambieni tutaonana tena wiki ijayo katika makala nyingine nzuri kabisa tutakayokuandalia. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.